Kwa malezi uliolelewa na familia yako inavyokuamini, hatujategemea kabisa kutuletea mtu wa namna ile.
Okechi.
Hivi unajua mpaka saizi babako bado anajiuliza yule mwanaume uliyemleta ni rafiki yako au la. Hajui kabisa kuwa ni mpenzi wako. Na usije ukamwambia, utamfanya yule mzee azimie.
Lakini ni chaguo langu na ninampenda kweli kweli.
Amekuzulia nini yule? Eh? Mwanaume anasuka. Mwanaume anajilemba kama mwanamke. Hivi anaweza kulima kweli yule? Eh? Anaweza kula ugali wa mtama? Ama ngamba? Saga kula kweli? Vasema dembwe de.
Nina ukakasi kiasi juu ya kumjibu baba yangu. Ila mama nimemwambia, lakini amenipokea kwa shingo upande. Hii inanitia ukakasi.
Sio wao tu. Hata mimi sijalikubali. Kumbuka muda na nguvu uliowekeza kwako ili uje kuwa mfano bora katika jamii yetu. Na usijisaulishe. Mtoto wa mzee Ubwa bado yupo pale pale anasubiri ndoa aliyoahidiwa na wazee wako.
Nifanyaje sasa Okechi?
Mrudishe yule nyolonyolo kwao, alafu njoo uishi katika mfumo. Ona mwili wako mweupe kabisa, hauna hata urembo wa asili yani.
Nimependa staili yako. Umependeza sana. Hivyo ni mwanamitindo?
Hapana.
Karibu kijijini kwetu. Naitwa Oroto.
Masamaki.
Napenda unavyoongea. Mkarimu, mzuri, mrefu. Una uhusiano gani na Tausi?
Ni bosi wangu.
Bosi? Mbona sisi tunajua kuwa ni mtu wako na umekuja kwa ajili ya kutambulishwa?
Sio kweli. Haiwezi kutokea hata ndotoni. Na mheshimu, yeye ni mke wa bosi wangu.
Hapa kijijini kote hatuna taarifa yote Tausi kuolewa. Tunajua mjini anasoma na ingekuwa rahisi kwa sisi vibaka kujua kama ameolewa. Ila kuna tetesi hiyo moja tu.
Ipi? Samahani kwa kukuleta bila ridhaa yako, ila nilitaka kupima upendo wangu kwako.
Upendo upi? Hauoni utakuwa unanichanganya mimi na familia yako? Na familia yako inajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Au ni utamaduni wenu kumiliki wanaume wawili?
Hapana. Familia yangu inajua mimi nasoma. Japo mimi niliacha chuo muda mrefu. Nilimwambia mama kuwa nimepata mchumba. Na akawa anataka kumfahamu. Lakini moyo wangu ulikuwa mzito sana kumleta yule ninaishi naye. Ila kwako imekuwa rahisi sana.
Kuna muda dunia sijui inatuelekeza tufanye nini. Samahani leo kwa kuita jina lako. Tausi, una familia bora sana. Ila mimi sio type yako. Na hata na hapa nilipo, nahisi tayari nishamkosea Moza wangu kwa kutoka na kuja huku bila hata kumwaga.
Moza, binti yangu wa kazi, atake tunda langu mimi? No, niambie unanitania.
Tausi ni bosi wangu, ananipa kula, akataki kushia penzi na kijakazi wake Moza. No, niambie unanitania.
Dada, mbona umeshtuka hivyo?
Yuko wapi?
Nani?
Mume wangu. Maana aliniambia atawahi kurudi leo, nikajua ni yeye.
Bado hajarudi. Chakula kiko tayari, twende tukale.
Nyumba hii ni ya taa, lakini roho ni giza. Nikikuona masamaki, moyo hausikii heshima. Boss wangu ni mdogo, lakini hisia zimemzidi.
Masamaki, hizi raha unazonipa usiku zinageuka kama tetemeko kwenye moyo wangu.
Kwa nini?
Wanakutaka sana, wana uhuru wa kukuvuta muda wowote ule. Usiku huwa mrefu, moyo wangu unatandwa na hofu, akili yangu inawaza usaliti tu. Tuko kwao na wao hawana mipaka kuingia chumba chochote kile.
Ni bora chuki ya dhahiri kuliko kicheko kilichoficha chuki. Nawachukia sana wale, ila inabidi tu tucheke mbele yao. Nahesabu miezi, ndoto zangu zinakaribia kutimia. Mtumwa mzuri ni yule anayejua anachokitumikia. Najua unahitaji ni kibaraka wako usiku wa leo mzima.
Bado sijafikiria kuhusu hilo, kwa sababu sitaki kuishi kwenye kiota changu kimachale machale. Nahesabu miezi. Nashukuru Mungu, ndoto zangu zinakaribia kutimia.
Ndege wanaofanana huruka pamoja.
Asante mchumba wa hisia zangu. Ehe, niambie, leo nikuage kipwani pwani au kibara?
Kipwani inapendeza zaidi, maana kibara naishi sana.
Haya. Mwanamke hulka na njema asili, nache nami nambe nikupe ukweli. Mwanamke hulka na njema asili, nache nami nambe nikupe ukweli. Usimwone kakonda ukazani ali, namlisha wali na nyama kilo 2, kakondeshwa nawe uso na fadhili, usiye na haya mwanamke katili.
Mashallah. Najua kuna muda najihisi kabisa wewe ni mjukuu wa Issa Matona.
Nyumba hii ni ya taa, lakini roho ni giza. Nikikuona masamaki, moyo hausikii heshima. Boss wangu ni mdogo, lakini hisia zimemzidi. Na mdogo wake Kachi naye anachora vichochoro vya hisi.
Macho yangu yanaona mapenzi yanachoma, sauti ya ndani.